Ni baba ananifanyia yote haya.
Unawezaje kumzuia simba mwenye njaa anapokuwa vitani?
Kama ulichokwenda kuenda hamna, kwa nini nisikuzuie?
Simba mwenye njaa haijawahi kukosa kitoweo kwenye msitu ambao ameuzoea. Inaonekana wewe una macho lakini hauoni.
Mimi naona, tena naona sana kuliko hata wewe. Sasa basi, naomba unisikilize kwa makini. Hicho unachokwenda kukifanya naomba ukiache mara moja.
Siwezi kuacha. Siwezi kuona familia yangu inateseka alafu mimi nikakaa kimya. Lazima nipambane kama mwanaume. Mimi ni simba ambaye nimejificha kwa muda mrefu. Sasa acha nionyeshe makali yangu kwa mimi ni nani.
Tambua kuwa mimi ni shangazi yako. Hivyo basi, ya kupasa unisikilize kwa kila jambo ninalokuambia. Naomba urudi nyumbani kwa mama yako.
Siwezi kuacha hiki ambacho ninakifanya. Ngoja nitimize kile ambacho ninakifanya ili nionyeshe kuwa mimi ni simba zaidi yako.
Wewe sio simba yule ambaye mimi ninaye. Natambua kuwa simba ninaye ni huyu mmoja tu na sio wewe, na kwa sasa hayuko hapa. Kwa hiyo tulia, usije ukapata madhara. Wa kukutetea hayupo.
Shangazi, naomba uniache. Shangazi, naomba uniachie mkono. Kwa hili siwezi kukaa kimya. Naomba uniache shangazi.
Wewe ndio uliosababisha Hebugwa kutoka hapa nyumbani. Nadhani angekuwepo yeye, haya yote yasingetokea. Ila kwa makosa yako, kuto kumpenda mtoto wako, ndio umesababisha haya yote. Kinakuuliza nini? Au kipi unachoshangaa ambacho hukijui? Hayo ndio malezi bora kwa mtoto? Tangia yuko kitoto kichanga hukipendi mpaka anakuwa. Kwa nini kwanza ulikuwa unafanya hivyo? Na ulikuwa unafanya kwa sababu zipi?
Wifi, nilimlea vile kwa sababu babake aliondoka mapema. Nilimlea kama mtoto wa kambo ili aweze kujifunza maisha.
Ndo hadi anakuwa mtu mzima. Unapendelea? Eti babake aliondoka mapema. Sawa, babake ameondoka. Wewe ilitakiwa ukae na kumlea vizuri yule mtoto na sio kumfukuza wala sio kumfanyia yale yote uliyomfanyia. Tambua kuwa yule ni mtoto wako. Ni kizazi chako cha kwanza. Usingeitwa mwanamke bila kupitia yeye.
Sikujua kama yatatokea haya. Mpaka sasa nakumbuka mwanangu. Sijui yuko wapi na nitampata wapi. Wifi, nisamehe.
Swala la kumkataa Kisu naomba ulisahau. Acha mara moja, kwa sababu wewe ndio ulompa malezi hayo. Unampa amri, anafanya anachokitaka. Kwa hiyo Kisu hapaswi kufukuzwa hapa au wewe kumkataa Kisu. Msamehe kama ulivyokuwa unamsamehe kipindi cha mwanzo alivyokuwa anafanya makosa. Tambua Kisu ni mtoto wako. Hebugwa pia ni mtoto wako. Sasa usirudie kosa ulilolifanya kwa Hebugwa.
Nimekuelewa wifi. Nitamsamehe Kisu na yeye ajifunze kuwa msikivu.
Mwenyekiti, kitu ambacho amekifanya mzee wa Dala mimi sijakipenda. Yeye anakujaje kunipigia mimi mama yangu? Anakujaje kuinyanyasa familia yangu wakati mimi mwanae nishaachana naye? Kosa langu mimi ni lipi? Kosa langu ni lipi? Eh? Yaani anakuja anamnyanyasa mama yangu bila sababu za msingi. Nimemkosea kitu gani? Nimemkosea nini mimi? Mwenyekiti, naomba sheria ifuate mkondo wake kwenye hili. Na kama itakuwa nyinyi mmeshindwa kufuata mkondo wake, sheria imeshindwa kufuata mkondo wake, mimi nitajichukulia sheria mkononi. Nitamfanya kitu kibaya, nitamfanya kitu kigumu sana, alafu mje kuniona mimi ni simba kwenye kijiji.
Kisu, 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 Kisu. Sikiliza. Ongea basi kwa utaratibu, eh? Mimi nitakuelewaje mwanangu?
Nimekwambia hivi, mzee wa Dala amekuja kunipigia mama yangu. Sasa Naomba sheria ifuate mkondo wake, na kama itakuwa nyinyi mmeshindwa kufuata sheria, mimi nitajichukulia sheria mkononi. Kama nyinyi hamjawahi kuyaona makali yangu, hamjawahi kuniona mimi naonyesha kuwa mimi ni mwamba zaidi yao, mimi nitawaonyesha kuwa mimi ni nani.
Nimekuelewa, tulia. Nimekusikiliza kwa uzuri sana. Huko ndo kuongea. Ongea kwa pointi, mwenyekiti akuelewe. Unasikia eh? Mimi mwenyekiti mmenichagua kwa ajili hiyo. Hakuna shida. Mzee Wandala wa kumpiga mama yako wewe, hapo haitowezekana. Sheria itachukua mkondo wake. Hakuna shida. Umenisikia?
Mwenyekiti, nakupa siku hizi. Siku hizi.
Kisu, usiwe na sababu ya kunipa siku mbili. Mimi ndio najua nini kinachoendelea. Mimi ndio najua cha kufanya. Nitakwenda kwa Wandala, nitamfuata, nitakaa naye, alafu nitajua nini alichokifanya na sheria itachukua mkondo wake.
Ukishindwa kutekeleza mwenyekiti, sheria ikishindwa kufuata mkondo wake, mtajua upande wangu. Mtajua kwamba mimi ni nani.
Eh? Yeye analeta malalamiko, alafu analeta sasa ukali. Ananihamakia mimi mwenyekiti.
Wifi yangu nishamtafuta sana mtoto wangu, ila mpaka sasa hata sijui wapi aliko.
Mimi ndo simba mwenye njaa. Hawezi kukaa kimya pindi kitoweo kinapoonekana. Tayari. Tayari nimeshafanya mambo.
Tayari nini sasa?
Tayari nini? Ishaenda kwa mwenyekiti. Ishaenda kwa mwenyekiti, nimemwambia kila kitu. Mwenyekiti analishughulikia hili swala. Siwezi kuona familia yangu inanyanyasika alafu mimi nikakaa kimya. Lazima nionyeshe wanaume wangu kama mwanaume. Tayari. Siwezi kukaa kimya kwenye hili. Siwezi kabisa.
Ushaenda kwa mwenyekiti?
Nimeenda. Mwenyekiti ndo mlinzi kwenye hiki kijiji. Mwenyekiti ndo anomaliza matatizo yote. Na ndo maana mimi nilivyotokea hili swala nimelipeleka moja kwa moja kwa mwenyekiti. Sasa hivi liko serikalini. Mama yangu, sasa tutaishi kwa amani. Sijui unanielewa mamangu. Lazima niwaonyeshe kuwa mimi ndo mwanaume. Mimi ndo simba niliyojificha kichakani.
Kwa hiyo huyo mwenyekiti wewe unamwamini?
Kwa nini usimwamini? Kama ingekuwa aminiki asingepewa mwenyekiti, asingepewa uongozi. Hadi anafikia hatua kupewa uongozi, na maana kwamba yeye kila mtu anamwamini kwenye hiki kijiji.
Shida yako wewe ushauriki. Hayo mambo singepeleka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti mwenyewe haeleweki.
Hii.
Hivi una matatizo gani wewe?
Hivi shangazi wewe unajielewa wewe? Wewe una akili kweli wewe? Haya, kesi hapa tukishindwa kumpelekea mwenyekiti unataka tumpelekee nani? Lazima tumpelekee mwenyekiti. Na ndio maana ilivyotokea hili tatizo kwa familia yangu, mimi nikasema siwezi kukaa kimya, lazima niende kwenye uongozi wa serikali. Serikali ndio kila kitu. Kwa hiyo shangazi, wewe ukitaka babake Farishna anakuja hapa anamwadhibu mamangu, alafu mimi nikae kimya? Siwezi kukaa kimya. Siwezi kusubutu kuona babake Farishna anamnyanyasa mamangu na mimi nikaendelea kukaa kimya. Hiko kitu sitoruhusu.
Umeharibu kila kitu. Sasa ngoja nikwambie kitu. Mwenyekiti huyo huyo unayemwamini wewe, unaweza ukampelekea kesi na akachukua maamuzi ambayo anayojua yeye na sio kukushughulikia wewe kesi yako. Anaweza akaja hapa akasema hameni kwenye nyumba yenu kwa sababu kesi yenu nimeitatua. Haya, wewe utaenda wapi na mama?
Huyu shangazi za mwamwa nini? Hivi shangazi, mama, shangazi ana akili kweli? Akijua anachokiongea. Hii zaingia zatoka eh?
Sasa unamtukana shangazi yako, si ndio maana yake? Wewe mtoto.
Sasa mama muone kabisa kama anaongea pumbo huyu. Eh? Umuone kama anaongea porojo. Huyu si hatutakii mema mama. Na ndio maana swala nilivyopeleka serikalini yeye anapinga. Mama yangu, hebu niambie. Sehemu sahihi ni wapi?
Wifi yote umeyataka wewe. Yaani umemchukua mtoto mzuri ukamtimua hapa nyumbani. Yaani sawa, yani wifi yangu, yani sijui nikuelezee kitu gani ili unielewe. Umefuta Bakari, umeandika Beka. Haya, Beka ndo huyo sasa. Beka huyo hapa.
Kwa mimi Beka. Au shangazi unajua nakuheshimu sana. Shangazi nakuheshimu. Kwenye misingi inayosimamia kama mwanaume, niache nisimame kama mwanaume. Mimi najua wewe si tupendi, wewe unapenda si tuteseke.
Pumbavu mmoja wewe.
Wewe si tunapopata matatizo unaridhika.
Hebu tulia.
Mtulie nini mama? Wakati wewe mwenyewe unamuona huyu. Huyu ni mjinga kama wajinga wengine, huyu ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Yaani mimi nachukua kesi naipeleka sehemu husika, alafu anatuambia kwamba mimi nimekosea. Hivi huyu ana akili kweli huyu? Huyu anajielewa kweli huyu?
Wifi yangu. Wifi yangu.
Mama, huyu sisi hatufai.
Kaa vizuri na mwanao. Kaa vizuri na mwanao.
Mama, huyu sisi hatufai.
Naomba umfanye mwanao.
Huyu hakuna mtu, huyu sio mtu wa kumsikiliza. Huyu ni mjinga kama wajinga wengine. Mama, walivyokuadhibu wewe inaonyesha wazi kwamba huyu anafurahia, anachekelea, yaani aina zote za furaha nazo huyu. Huyu mama sio mtu mzuri. Huyu ataendelea kutuletea matatizo kwa familia yetu. Mama, haki ya mama nakwambia huyu. Haki ya Mungu nakwambia huyu sio mtu mzuri.
Wewe ndio chanzo cha matatizo.
Shangazi, naomba ondoka nyumbani.
Wewe ndio chanzo cha matatizo.
Ondoka, ondoka hapa, umefuata nini bana? Si uondoke. Wewe hapa unasubiri nini?
Na utakaa hivyo hivyo. Utakaa hivyo hivyo.
Unachokisubiri hapa kitu gani? Mimi najua kwamba wewe si unakunogea tunapopata matatizo. Wewe unapenda sisi tunaponyanyasika hapa. Mimi ndo nishaamua sasa, nishapeleka kesi kwa mwenyekiti. Wewe unasemaje? Na tuone sasa kama mwenyekiti hili swala alimalizi. Tunajua kwamba wewe unafurahia. Mama, huyu sio mtu mzuri mama.
Baba,
Ndio mzee.
mimi sina uhakika kama mpango wako utafanikiwa, kwa sababu huyu binti yani amesimamia katika misingi yake, amedhamiria kabisa kujiua, na dalili hizo naziona. Kwa hiyo baba, kama hukujitahidi, nina uhakika wewe na mimi tutakuwa tumefeli katika mpango wetu.
Bamkwe, huo mpango upo sawa. Kinachopaswa wewe ni kuwaacha huru sasa hivi. Msapoti kwa kila jambo binti yako, ili mradi tu aweze kurudiana na Kisu. Lakini wakisharudiana, mimi nina imani na mpango mkubwa ambao nitaufanya. Huo ndo utapelekea yeye na Kisu kuachana moja kwa moja, na utakuja kuniamini mzee wangu.
Hili unaliongea kama ni kweli na umeichora vizuri hiyo ramani yako, utakuwa umenisaidia sana, kwa sababu mimi nimekuchagua wewe umuoe huyu binti yangu na si vinginevyo.
Usijali, niamini mimi, kwa sababu mimi ndo mkweo ambao umenichagua, na imani sitokuangusha Faza. Hichi ambacho tumekianzisha lazima kitafika tu, na imani sijawahi kukuangusha hata kwenye mpango mmoja. Huu ni mpango kazi Faza, kwa naomba uniamini mzee wangu, kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sawa Faza, nitafanya yote kwa ajili yako. Mimi sipendi kukuona unateseka hivyo kila siku nakaa na mawazo. Afu kisa Kisu. Ngoja tumalize hii mission.
Hivi ni kweli baba? Unaongea kutoka ndani ya moyo wako kweli?
Mwanangu, wewe mimi ni mwanangu kipenzi, tena kipenzi sana, halafu ni mwanangu wa pekee. Nikwambia kitu,
Niambie baba.
yaani hiki nilichokwambia kinatoka ndani ya moyo wangu. Unajua mwanangu, mimi kwanza nikiri kwamba mwanangu, nimekukosea, tena nimekukosea sana.
Ndio baba.
Kwa hiyo nakuomba ukae na uishi vizuri kabisa, usiwe na wasiwasi. Mimi mwanangu nimekukosea. Hivi mzazi ukisema kwamba unampenda mwanao, umempenda mwanao kama mimi ninavyokupenda wewe, halafu nikakunyima uhuru wa maisha yako, nikakunyima kila ambacho unakipenda, nikakuzuia, hayo hayajawa mapenzi ya mtu kumpenda mwanawe. Kwa hiyo nimejiuliza tena, nimeingia mpaka kwenye vitabu vya dini, nimeangalia, nikajua haiwezekani mimi nikuzuie wewe katika kitu ninachokipenda. Haiwezekani mimi nikuchagulie wewe mume.
Baba, mimi nasema asante, tena asante sana. Na haina haja ya kusema umenikosea. Mimi nimesamehe kila kitu ambacho kimepita, na kuanzia sasa nimesahau kila kitu baba ambacho kimepita. Ila na mimi nikuombe, kama kuna kitu nilikukwaza, Nisamehe baba yangu.
Mimi mwanangu hakuna ulichonikwaza. Na kama huamini mwanangu, wewe kamlete huyo kisu. Kamlete huyo kisu hapa nyumbani kwangu na mimi nitakufungisha ndoa wewe.
Asante baba. Asante sana baba. Sasa kabla ya kumleta kisu, naomba kwanza nipate uji mwingi, uji wa kutosha ili ninywe nipate nguvu. Na cha pili, naomba uniandalie ile zawadi ambayo uliniahidi, zawadi ya kuku mkubwa. Na nakuahidi baba, nitamla wote, sitabakiza hata mfupa. Sawa baba yangu?
Ah, mwanangu.
Be baba.
Sasa nitamwambia shangazi yako akusongee uji. Halafu mimi nitakwenda kukutafutia huyo kuku tena mkubwa kwelikweli. Ukimaliza tu nakupa zawadi ya kwanza, shamba ekari 20 ya mikorosho. Zawadi ya pili, mwanangu, mimi nakuoza kisu.
Ah, baba asante.
Hivi mme wangu, nataka nikuulize, alofanya tukio Kontawa ni kama bosi wako fulani hivi Wandala. Sasa najiuliza utamhukumu hukumu vipi wewe huyo mtu? Amenoga.
Mzee Wandala mimi siwezi kumhukumu. Yule mimi bosi wangu.
Kafanya nini tena mkwe wangu? Ah, alafu wazazi wangu habari zenu?
Mzuri za leo.
Salama salama. Habari za huko?
Safi. Mzee Wandala kafanyaje?
Mwanangu, mzee Wandala amekwenda kumpiga mamake kisu huko.
Sasa mbona unacheka?
Mbona unacheka?
Sikilizeni wazee wangu.
Niambie.
Mzee Wandala hajafanya hilo tukio. Ila mimi hapa jembe lenu ndo nimefanya hicho kitu. Hajahusika chochote mkwe wangu. Sasa mmenielewa? Sasa mnakaa mnasema mzee Wandala.
Safi sana. Mume wangu, tunafanyaje hizi kwenda kuuziba mdomo wa kisu?
Sikilizeni. Hilo niacheni mimi. Nitajua namna ya kulimaliza. Kwa sababu hichi ni kitu kidogo sana kwangu. Na imani nyinyi wote mnanijua kazi zangu, si ndio? Ila nitahitaji msaada mdogo tu kutoka kwa baba hapa. Faza, utanisaidia basi kama vile.
Sasa sikiliza, makesi kama haya mimi siwezi kuyapokea. Wewe nenda kamalize biashara. Right, kama ungewa mtu kweli ningekuja kulisimamia. Lakini kama kesi hilo, hata mara moja siwezi kwenda kulishughulikia.
Tukio hilo ni zaidi ya kuua. Kwa lazima unisaidie mzee.
Sawa, nimekuelewa mwanangu. Mke wangu, lazima nimsaidie mwanangu.
Be, usipomsaidia tutagombana.
Haya mama. Pole sana mama yangu. Alafu iko kizingiti. Nitaongezea kidogo ili usipate shida kwenye kupanda mama. Haya mama. Unasema nikuchukulia tangawizi na nini?
Mchaichai.
Lakini mama, mchaichai mgumu kupata saizi. Ila nitajitahidi kwa ajili yako mama. Kwenye chai hawaungi tangawizi peke yake, hata pilipili inafaa. Mama, mbona tunashikana shikana imekuwaje babu? Wewe ukiingia kwenye maya ya watu kwa mpole babu. Mbona fika hapa tunashikana shikana imekuwaje? Yaani wewe kisu wa kunizuia mimi, wa kunifokea mimi. Wewe unifokee mimi, unanijua mimi nani? Kwa hiyo unatakaje? Alafu sikia, hapo hapo kwenye maya yangu, kuwa mpole. Tulia babu.
Alafu unaongea naye vipi akiwa amesimama?
Kwa hiyo unataka nifanye nini? Unataka nikae au? Hapa mimi nipo kwangu, naruhusiwa kufanya chochote. Alafu kuinua pole.
Piga magoti.
Kaa chini. Au babu tulia.
Jamani vijana.
Hebu kaa chini. Tulia hapo hapo. Wewe ni mpumbavu sana wewe. Wanaume wanaongea wanapiga piga kelele. Unapiga kelele za nini?
Afu wewe mimi nilifikiria kama ni mtu ambaye anajitambua, kumbe jielewi kabisa. Hivi nikuulize swali. Nikuulize swali. Kitu gani ambacho wewe kimekufanya ukanyanyua hizo mbaliga zako ukaenda kwa babangu kwenda kuzungumza naye? Unaweza kuniambia? Kitu gani ambacho kimekufanya ukatoka hapo kwenda kwa babangu kwenda kumwambia huo ujinga wako?
Lakini baba, mimi si nimefikisha tu taarifa kama babake Farishna amempiga mamangu. Kwa hiyo mimi nimekosea wapi?
Eish.
Yaani unajiamini kuongea na hivi huyu? Unapandisha sauti.
Wewe, hichi kijiji hichi sisi ndo wamiliki. Yaani kijijini mpaka mjini hakuna mtu ambaye anaweza kaingia kwenye maya yetu akafanya chochote pasipo sisi wenyewe.
Mimi nashangaa. Hivi we Kisu ulikuja kwangu kuniambia ili nikusaidie nini? Eh? Wewe si mjinga wewe.
Kumbe ndo maana unakuwa jeuri. Ndio maana unakuwa jeuri unajivunia babako.
Sisi ndo tulompiga mama yako.
Yaani wewe ndo umempiga mama?
Mimi hapa.
Wewe ndo umempiga mama.
Hey! Alafu nisikilize baba, au tuondoke naye nini huyu?
Huyo tuondoke naye huyo. Chukua tuondoke naye.
Msiondoke, msiondoke na mimi niacheni.
Au basi. Alafu baba, nimekumbuka. Huyu mimi bado na jambo naye. Kwa sababu najua tukimchukua tukimpeleka kule tunaenda kumuua tu.
Basi malizana naye.
Hii ni oda nakupa. Ondoka hapa, nenda kwa Farishna. Kamwambie sikuhitaji, wewe ni mbaya. Yaani maneno yote mabovu nataka umwelekeze. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo shida ni hiyo tu.
Shida yangu kubwa mimi nimpate Farishna.
Kama ni hivyo mimi Farishna nishachana naye. Nyinyi acheni tu mimi na familia. Mimi Farishna nishachana naye muda sana kaka. We relax na mkeo, we relax na mchumba wako. Mimi sina naye chochote. Yule kaka wewe ni wako. Wako mwenyewe kabisa.
Angekuwa wangu angekuwa anaongelea kuhusu wewe. Angekuwa wangu angekuwa anaongelea kuhusu wewe. Hivi kichwa kiko vizuri kweli hichi?
Mimi nishachana naye kaka.
Au tumchukue mama yake tukamchia.
Ah, na mama yangu usiki jamani, tafadhali naomba mama yangu usiki.
Sikiliza. Yaani wewe unatufanya sisi tunafeli kila kitu. Unasubutu kuonyesha ukali mbele yetu sisi, kuonyesha unatuweza.
Sasa uniache.
Kijana, usiniulie mwanangu jamani, jamani mbona
mama,
kaa chini. Kaa chini.
Wewe unampenda mamako?
Ndio nampenda mamangu.
Kweli kabisa unampenda mamako?
Kwa nini simpende wakati ni mamangu?
Kwa nini umemwacha na pauka hivi?
Ha?
Kwa nini unamwacha na pauka? Mafuta bei rahisi. Yaani unashindwa kumnunulia mafuta ya kupaka. Poda. Afu poda ni bei rahisi tu. Kijana. Poda hizi hapa, hizi poda hizi. Mama, samahani. Inabidi uwe mpole, nimuonyeshe jinsi poda wanavopaka. Samahani mamangu.
Walete huko.
Asante. Mama yako anapakwa hivi hivi. Hivi. Hii ndo poda. Umemwona?
Afu nawe mama. Yaani unalembwa bado unaleta maneno maneno na vipi mama?
Umetusahau? Tulia mama, kuwa mpole. Poda inapakwa hivi.
Kapendeza. Kapendeza mzee.
Umemwona? Eh?
Kiongozi. Kashala bogo.
Tuondoke.
Samehe sana mamangu. Samehe sana mamangu, nimeshindwa kutetea mamangu. Siku zote nilikuwa najiona mimi ni mwanaume. Kumbe mimi sio mwanaume, mimi sio chochote, sio lolote mamangu. Naomba unisamehe sana mamangu. Nimekosea sana kile ambacho nimekifanya. Eti kama angekuwepo kaka leo, haya singetukuta. Nisamehe sana mama. Na mamangu unazalilisha mbele yangu kwa ajili ya usemi wangu. Nishini kiasi gani mimi nilivyokuwa mpumbavu mamangu. Nisamehe sana mamangu.
Na hicho kimaliza nitakuaminia.
Hichi namaliza shangazi. Nimekunywa vikombe vitatu, tashindwa hiki. Hichi namaliza shangazi. Alafu shangazi, unajua kuna kitu kinaniumiza kichwa.
Kitu gani?
Hivi Kisu anaweza kanisamehe kweli? Kwa maneno niliyomwambia?
Atakusamehe. Na yeye aliko amechanganyikiwa, anakupenda.
Sina imani kama kweli Kisu atanisamehe. Wewe hujui tu shangazi. Kisu nilimuongelea maneno machafu. Yaani maneno ya sofa kuongelewa binadamu mwenzako.
Basi usiwe na wasiwasi, atakusamehe tu. Yule anakupenda sana, hata kule aliko amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa kama mimi nilivyochanganyikiwa?
Wewe hujachanganyikiwa, yeye amechanganyikiwa sana.
Shangazi, mimi nimechanganyikiwa ujue. Angalia kwanza kichwa changu kilivyoongezeka urefu. Hii yote sababu ya mawazo.
Hapana, Kisu kachanganyikiwa zaidi yako.
Sawa, mimi naamini maneno yako. Alafu kuna kitu nataka nikwambie shangazi. Kwenye ndoa yangu mimi sitaki matarumbeta. Sitaki mambo ya miziki. Nataka isomwe maulidi. Maulidi kubwa, yani waitwe mashehe wa sehemu mbalimbali. Unaona? Waje pale wasome maulidi. Na kwenye hiyo maulidi mimi kama bibi harusi, nisikilize vizuri, nitasoma mlango wa 4.
Nakusikiliza.
Na mchumba wangu Kisu atasoma Qur'an tukufu. Maana yake kuna sura moja hivi anapendaga sana kuisoma.
Sura gani hiyo?
Sura Bakara.
Najua mimi ndo mwenye makosa mama. Mimi ndo mjinga ndo kusababishia matatizo mamangu. Naomba unisamehe sana mama.
Najisikia vibaya. Kwanza nakumbuka mwanangu, sijui yuko wapi saa hizi.
Mama, naomba ukae na mwanao vizuri. Mimi habari za kunipangia pangia sheria humu ndani mimi sitaki. Mimi nafanya kitu ambacho najisikia. Mimi najielewa, mimi mtu mzima ujue. Sio anakuja anapanga panga sheria zake, anataka mimi nizifuate sheria zake, iko kitu mimi siwezi kukifanya mamangu. Sijui unanielewa. Sasa mwambie huyo mwanao. Yeye hapa anakaa tu bure humu ndani, hana msaada wowote na hii nyumba. Tafadhali mamangu, kaa na mwanao mwelekeze. Tena sio ukae naye. Yaani mimi nakuomba uchague mambo yaani kwenye mambo mawili uchague jambo moja, sawa? Uchague ukae na yeye hilo zumbukuku hilo lisiojielewa ambalo linabwata tu mtaani, kila mtu anamchukia yeye, au uendelee kukaa na mimi, au ukae na mwanao unaompenda, mimi niondoke. Sasa kwenye hilo mamangu, naomba uchague mojawapo. Sijeje hapa kusema nakuja kukushauri. Nimekuja kwa lengo la wewe uchague. Yaani hiyo ni amri, sio ombi. Kwa hiyo mwenyewe utachagua. Kama yeye ni bora, mimi niambie niondoke. Tena hata ukiniambia sasa hivi mimi nafungasha vilogo vyangu mimi naondoka. Nadhani umenielewa mamangu. Sina mjadala kwenye hilo.
Nitakaa naye chini, nitamwambia, nitamwelekeza aache hizo sheria zake.
Wewe kila siku unaongea maneno hayo, nitamuelimisha, nitamuelimisha. Kila siku nitamuelimisha, nitamuelimisha. Unataka umuelimishe kitu gani? Wakati kila siku unafanya kazi ya kumwambia kitu kimoja. Nimekwambia chagua mawili. Yeye aondoke au mimi niondoke. Sasa utachagua nani mwanao bora, anayekusaidia, anayekutazama humu ndani ndio ubaki naye. Ila mimi kukaa na yeye siwezi. Kukaa pamoja na yeye, kuishi nyumba moja na yeye mimi siwezi. Kama yeye ni bora kuliko mimi, niambie mimi niondoke nikatafute maisha yangu. Na kama mimi ni bora kuliko yeye, mwambie yeye aondoke akatafute maisha yake. Na sasa nimemaliza mamangu, sina mjadala tena na wewe.
Mama. Nimekuja kusikiliza wito wako. Simu yako imenishtua vipi? Homa yako imepanda.
Mwanangu, mambo ya kumwekea wekea, kumpangia pangia mdogo wako sheria humu ndani, mi naona tu kwamba hayafai. Ninachoomba, achana na mambo hayo, vinginevyo wewe utaondoka hapa nyumbani, mi nitabaki na yule mdogo wako.
Kwa hiyo mama, mimi nikuulize kitu cha msingi. Kinachofanya wewe umtetee huyo mwanao ni kitu gani? Mtoto anaovunja sheria, anaovunja nidhamu, mtoto ambaye anawatukana watu barabarani, hajui huyu mkubwa huyu mdogo, mtoto ambaye anapitiliza mipaka, anarudi saa 7 usiku, saa 8 usiku, saa 3 anafanya anachojisikia. Kwa hiyo unataka ikitokea bahati mbaya mimi sikuombei umeondoka duniani, uniachie mzigo eh? Uniachie mtu ambaye siwezi kabisa kusemeshana naye. Mama nisikilize. Kama unataka mimi niondoke, nitaondoka kama utanifukuza. Lakini mama, mimi siwezi kuacha uozo. Mimi hujanilea hivyo mama yangu. Umenilea nisimame vizuri, umenifundisha maadili. Iweje unatamani kuniachia mimi mtu ambaye hataweza kunisikiliza, atanisumbua? Kwa hiyo unataka mama, ikitokea bahati mbaya unaondoka, Mimi ni mtu wa kulia kila siku kwa sababu ya huyu mwanao. Mama, usinitishie mimi kunifukuza. Usinitishie kabisa, lakini nataka nikuhakikishie huyo mwanao Kisu hawezi kusimama kama mimi. Hawezi kusimama kwenye maisha yako hata mara moja. Mimi nitasimama vizuri. Kama umeshindwa kupanga sheria mdogo wangu, mimi nitaipanga. Mama, nakuomba tafadhali usifanye nikaonekana leo nainua sauti kwa ajili yako. Mwambie hivi huyo mtoto wako aliyokuagiza. Na kama uko ndani unanisikia nasema kwa sauti, hauondoki nyumbani. Ni amri yangu mimi, uondoki nyumbani. Nitakuburuza vibaya mno. Nitakutoa ngozi ya sura nyumbani, uondoki na mimi nakaa hapa hapa. Na sheria utafuata, mwanaume nimeongea.
Nipe dawa na maji ya kunywa.
Pole sana mama. Usijali mama, utakaa sawa mama. Mama, najua unaumia mama, lakini usijali utakaa sawa. Na nakuomba samahani sana mamako, maana kaka angekuwepo hapa asingetokea. Na nakuletea mama. Pole mama. Pole. Wanaona mimi punching bag. Kila siku anafanya kazi ya kunipiga. Au kwa sababu mimi ni mdogo ndo maana ananifanyia hivi? Eh? Kwa sababu mimi ni mdogo ndo maana ananifanyia hivi? Haya mama, angalia. Angalia. Angalia mama. Angalia. Sio mbaki huyu mama, ni mwanao. Kila siku mama, mimi nakuelekeza kuhusu mwanao. Kila siku nakwambia kuhusu mwanao alivyokuwa mkorofi, hutaki kunielewa. Sasa mimi bora nihame humu ndani. Bora nihame uishi na huyo mwanao. Wewe unamwona huyo mwanao wa maana? Mimi hakunifanya hivi kweli?
Basi. Unasikia? Leo yeye huyo hapa nyumbani hatakaa. Namfukuza leo leo, ataondoka hapa. Kwa sababu gani? Jana tumekaa hapa tumeliongelea. Leo asubuhi nilimwita akaja tukaliongelea. Na mpaka sasa anafanya mambo kama haya, ni kweli?
Ndio ujue kuwa mwanao ni mkorofi.
Basi leo nafukuza.
Mimi ni mkorofi. Alafu kwenye sekta ya kufukuzwa mimi sihofii. Mama, mimi ni mkorofi kweli. Mimi ni mkorofi kweli. Alafu sekta ya kufukuzwa mimi sihofii wala siandafii wala nini yani, siogopi wala nini yani.
Haya, unamwona mama alivyokuwa.
Naongea na wewe. Unafikiri mimi namuogopa mama? Namuogopa mama. Tulia kwanza hapo, tulia kwanza hapo niongee mwanaume. Mama niache, mama kaa pembeni, kaa pembeni mama.
Msiuane jamani wanangu.
Kuuawa ni sunna, kama watu ni wapuuzi tunauana tu. No problem kwa hilo.
Ni wote ni wanangu.
Sawa, wanaotulia sasa mama.
Wote mlikaa humu. Eh? Sasa unataka kuua mdogo wako?
Lakini unatakiwa uelewe kwamba hii nyumba inatakiwa kuwa na sheria. Alafu mimi ni kaka mkubwa, ulinizaa. Au kuzaa paka hospitali mama, ulizaa mwanaume wa nguvu. Awezekana panapanda watu kichwani, huyu anaenda kuuza mashamba. Kwa sababu kila siku mama wewe unaongea maneno yako umalizi. Hautaki kukaa kwenye mstari. Unamwacha afanye anachojisikia. Mama, nisikilize vizuri. Kama mimi ulinifunza nidhamu, wewe lazima uwe na nidhamu. Wewe mbwa, wewe lazima uwe na nidhamu.
Lakini ni mdogo wako.
Mdogo wangu anauzaje mashamba ya kutusaidia mama? Wewe kila siku unakuwa unaongea mnamtetea mpuuzi mama. Mama, unaona mimi sina akili, si ndio? Unaona mimi mwanao nilokosa kazi mama. Ungeniua basi mama. Ungeniua basi mama, ukabaki na mwanao peke yako. Asisemwe mama, asipigwe, anafanya makosa asipigwe. Msikize nikwambie wewe mshenzi. Kuwa makini. Kuwa makini, kuwa makini. Acha upuuzi. Unauza mashamba. Kwa nini unauza mashamba? Sema kwa nini unauza mashamba?
Sasa sikia nikwambie kitu ambacho ukijui. Babako amekufa ili hali hajaacha mti wa korosho, hajaacha kitu chochote. Vitu unavyoviona ni amevuna mamangu mimi na babangu mimi. Hii nyumba unaokaa unajivunia kuona nyumba amejenga babangu mimi na mamangu mimi. Wewe kama nani unakuwa mmiliki hapa?
Baba yangu. Unamtukana baba yangu hajafanya kitu nakuuliza. Unamtukana baba yangu hajafanya kitu. Hayo mashamba mlioweka mikorosho alinunua baba yangu mimi. Nyinyi ndio mkaweka mbegu. Unamtukana baba yangu. Nitakunyonga mbele ya mama yako hapa. Usimtukane marehemu.
Nakwambia hivi, naomba kusanya kilicho chako huku ndani.
Uondoke uende, uniache mimi na huyo mdogo wako mkorofi unayesema mkorofi.
Umesikilizika mama. Ishi kwa amani bwana, kama mimi ni kikwazo kwako. Najua jua limezama, lakini simba haogopi msitu.
Kwa hiyo nataka nifanye kwa malengo yapi?
Sikiliza. Mimi ninachokihitaji ufanye kila namna ili ionekane tu unatembea na kisu. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Unajua mapenzi hayajaribiwi.
Sasa huu ni mpango. Huu ni mpango. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo wewe fanya juu chini huu mpango ukamilishe. Naomba nisikilize. Ukifanikiwa tu yule kisu kutembea naye au watu kuaminisha kama unatembea naye, na bonge la zawadi nataka nikupe.
Hapo hapo subiri kwanza. Lakini unajua kwamba yule anaotoka na kisu mimi shoga yangu.
Hii ni mission. Alafu mission hainaga kujaribu jaribu. Alafu na bonge la surprise na zawadi ambayo nimeandaa kwa ajili yako.
Hiyo zawadi naitamani. Ila hilo ko ndo nalifikiria zaidi kwa sababu yule mimi ni shoga yangu.
Unajua kitu chenyewe nachotaka kukupa? Sikiliza Neema. Huu mpango ukiukamilisha nitakupa shamba moja la mikorosho kwa sababu si unajua sisi wenyewe tuna mashamba kibao hapa. Fanya uwezavyo. Kitu kienda good tu mimi nitamwambia hata mzee wa kama vipi basi kondoa hata tatu gida uishi nao.
Poa, imeisha hiyo.
Fanya hivyo.
Nitajaribu.
So ntantalila nyingi afu dakika za mwisho ufanye vitendo.
Haya poa, nimekuelewa.
Kidogo tu. Siku mbili tatu tumaliza.
Haya sawa.
Shangazi! Shangazi!
Vipi tena, mbona uko hivyo?
Shangazi mama. Shangazi. Kumbe mimi ni mjinga. Mimi ni mtu usiojielewa shangazi. Shangazi mimi sijitambui. Shangazi mimi kufanya haya shangazi. Hivi kwa nini shangazi ilikuwa unielekezi shangazi? Shangazi kwa nini ilikuwa unaniacha mimi napotea shangazi? Shangazi unaona kabisa mimi napotea mwanao. Unaona kabisa mimi ninachokifanya sio sahihi shangazi, unashindwa kuniambia. Ila shangazi, kumbe nakulaumu bure. Ushawahi kunielekeza shangazi? Shangazi, ilikuwa sijui kama mwanamke anaweza kuleta maafa makubwa kiasi hiki.
Sikiza nikwambie mwanangu. Mwanamke ameanza kuleta maafa tokea zamani, enzi za Adamu. Tambua hawa ndio waliosababisha sisi tutoke Edeni. Ona sasa tunalima tu mihogo, tunafanya vitu yani vya ovyo ovyo. Tungekuwa huko bustani tunaishi maisha ya raha, wala tusingekuwa tunapata vikwazo. Hata nyinyi wanaume pia mngekuwa mmetulia. Huo ndo mtihani wenyewe mwanangu, wanaume mnapaswa kupitia. Na kushinda mtihani huu inahitaji uwe jasiri.
Shangazi. Shangazi mamangu.
Haya, niambie mwanangu, mama amefanya nini?
Mamangu, shangazi.
Rafiki yangu amefanya nini?
Shangazi, mama amefariki. Shangazi.
Nimeitika wito wako dada yangu.
Nashukuru kwa kuitika wito wangu. Nashukuru kwa msaada wenu, ila ningependa kuwaaga leo. Natarajia kuondoka kwenda nyumbani.
Mimi siwezi kukataa. Yamkini unajisikia uko vizuri. Kama upo vizuri, nakupa ruhusa ya kuondoka. Sawa? Kama umekaa vizuri nami namshukuru Mungu. Lameki, nafikiri dada yetu amekaa vizuri sasa.
Basi wa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu. Kama amekaa vizuri, basi ashukuriwe Mungu.
Sawa, lakini naombi nataka nikuombe. Unajua kabla ya kufika kijijini kwenu lazima upite kwenye kijiji chetu. Sasa Kama nilivyokuelekeza hizi siku mbili tatu tuko pamoja. Nina familia pale. Na Bindo mama yangu pamoja na Kisu mdogo wangu. Naomba ufike unawatupia jicho. Wape salamu, waambie Bugu anawasalimia na mimi niko salama.
Mwanangu, msiba uliotukuta ni mkubwa sana. Hivyo basi, naomba tumalizane na huu msiba. Lawama zingine zitakuja baadaye.
Lakini shangazi, mimi naomba tu nisamehe. Samehe tu shangazi yangu.
Nimeshakwambia lawama zingine zitakuja baadaye.
Hongera bwana kwa zawadi ambayo amekupa Mungu. Manake kuna sehemu nimepita nikasikia watu wanalialia. Nilivyouliza nikasikia mama Kisu kafa. Mamako kafa? Mbona amekufa mapema hivi? Alikuaga kweli? Ah, naomba nijibu, alikuaga? Ila basi mimi na imani huyu mamako amekufa kwa sababu wewe hujampikia tu matamba. Si ndio? Si ndio? Ila mimi nasema asante Mungu kwa sababu mimi kidogo na happy. Kitu kizuri ambacho Mungu amekifanya. Ila mamako ni mpumbavu. Yaani amekufa hata hajakupa usia. Maana najua wewe lazima utakuwa bado mpuuzi vile vile na wewe. Kwa nini usingemwambia mama subiri basi hata dakika moja unipe usia ili ufe vizuri? Hapo alivyokuwa mjinga ife nakufa. Hivi kweli? Mama kweli ase hayuko sawa sawa. Shangazi, sisi tumekuja hapa tumekufuata wewe. Kwa sababu kuna malalamiko kidogo nimekuletea. Maana wewe ndio uliobaki kwenye hii familia. Lakini imekuwa vizuri tu tumekutana na hichi kinyesi. Kinyesi ambacho hakijielewi kabisa. Hivi ndio mnavyomlea? Hata mamake kabla hajafariki alikuwa akimpa maagizo, alikuwa atekelezi kwa wakati. Sasa basi, naomba niongee na wewe wakati yeye akisikia, uende ukizungumza wewe, anaweza katekeleza kwa haraka. Kuna kazi nilimpa aenda kaichafua nyumba ya mzee Wandala, lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho kinachoendelea. Hivyo basi, kuna mambo haya mawili. Kama mtahitaji msiba mzike peke yenu, na uwezo kunyanyua simu sasa hivi nikapiga nikamwambia baba asikanyage hata mtu mmoja hapo, mkazika watu wawili, mimi nimekaa pale. Lakini mkitaka mzike na watu wote, inabidi maagizo yangu unayotoa yatekelezwe kwa haraka zaidi. Mwambie mwanao aende kwa mzee Wandala akafanye kazi ambayo nimemtuma, la sivyo mtazika watu wao. Naongea nawe, mtazika watu wao.
Kijana, yaani hauna hata huruma eh? Kitu kilichotufika ni kizito. Kwa nini hauonyeshi moyo wa huruma? Tatizo nini jamani?
Sisi tuna huruma sana, sisi ni wapole sana, ila hatusikilizwi kile tunachokitaka. Laiti kama ingekuwa nasikiliza.
Akapumzishwe mtu wa watu kwanza, mengine yafuate kakaangu.
Alafu huwa ashakufa. Lake lishatoweka. Mimi bado naishi, alafu jambo langu bado halijakamilika. Kwa alifanya hili kwanza, atakuja kuzika tu. Ila kama mnabisha basi nitafanya kile ambacho nimezungumza, au nipige simu?
Hapana babangu, sipige simu.
Mwambie kijana wako aende akafanye kwanza nilichomwagiza, alafu ndo arudi endelee na huu msiba. Mimi sijaja kwa ubaya, ila nimekuja kukupa tu msisitizo. Fanya kile ambacho nimekuambia. Sisi tunatoka. Dakika 5 tunakupa. Kabla sijafika nyumbani. Unasikia nawe shangazi? Kabla sijafika. Kabla sijafika wapi na wewe mbona kwa kanta hizi?
Nyumbani.
Iwe kazi yangu ishafanyika. La sivyo
Chi.
La mgambo, la mgambo. Hamruhusiwi kwenda kumzika Mama Kisu. Mama Kisu ni mchawi. Amri kutoka kwa mtawala.
Samahani dada.
Bila samahani.
Habari yako?
Safi, kwema.
Salama za hapa?
Salama tu.
Samahani, naomba kuuliza kwa kina Ibugwa unapafahamu?
Ibugwa?
Yes.
Haya sawa, nitakuelekeza ila siwezi kufanya hivyo bila kukuuliza maswali mawili matatu. Unatokea wapi na unaitwa nani?
Mimi natokea Rau, naitwa Ravnesi. Ibugwa ni mtu ambaye nafahamiana naye. Nahitaji kufika kwao ili nisalimie familia yake.
Haya, twende nikuelekeze pale mbele.
Hodi nyumba hii. Wenyewe. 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 Hodi.
Nimeitika wito.
Sawa. Mimi nasema nashukuru tu kwa kunielewa na kuitika wito. Ila nimekuita hapa, nataka nikuelekeze kwamba misheni yetu ndo inaanzia. Alafu pia nilihitaji utumie hii pointi ya msiba ili kukamilisha zoezi letu. Hivyo basi nitakupa njia zote za kufanya ili mradi hichi kitu kiweze kuwa rahisi.
Sawa. Ila kuna kitu kimoja kimenistua kidogo.
Kitu gani?
Muda natoka nyumbani na kuja huku. Hapo kati kuna dada nimekutana naye. Ana shida, nimuelekeze nyumbani kwa kina Ibugwa akasalimie.
Nini? Nini unasema? Kwa hiyo umemwelekeza?
Eh, ndiyo nimemwelekeza.
Hii sasa wewe unaanzaje kumwelekeza mtu ambaye hata yani umjue anakotokea afu unamuelekeza elekeza tu?
Sasa jamani, si
Neema. Neema, sikiliza. Unajua kama ile familia tuna mission nayo? Sasa inakuwaje natokea tu mtu huko afu anakuuliza unamuelekeza elekeza tu kifo? Unajua Neema, sikutegemea.
Hapana, mimi niko sijui. Mimi yule dada simjui. Ameomba msaada nimemsaidia, sasa mimi ningefanyaje?
Maelekezo yake yakoje huyo binti? Baada ya kukuambia kwamba anahitaji sijui kufika kwa kina Ibugwa, maelekezo mengine alikuambia nini? Amekwambia kwamba ni nani yake wewe Ebu?
Hapana, hajaniambia. Ila ameniambia tu anaenda kusalimia na anatokea Lao. Na yeye mwenyewe binti anaitwa Loveness.
Loveness.
Ila mimi nina wasiwasi Hebugwa itakuwa anaishi Lao. Sasa haya anayofanya na mimi, wewe usiniponze.
Ili niachie mimi. Kwa sababu sisi ndio wenye mji hapa. Tuna uwezo wa kufanya chochote kile. Cha msingi wewe kafanye mission ambayo nimekuelekeza. Huu ndio muda wetu sahihi wa kufanya mambo yetu.
La mgambo, la mgambo. Hauruhusiwi kwenda msibani kwa Mama Kisu. Amri kutoka kwa mtawala. Mama Kisu ni mchawi.
Pendeza.
Kweli shangazi. Mimi ndo naenda kwa Kisu shangazi.
Ukitazama mlivyovaa kama Waislamu. Hivyo ulivyovaa, yani mtu akikuona anaweza akasema kwa kweli huyu ni Muislamu, kumbe ni wanga watupu. Mtoto mdogo unajifunza kupaa. Ushangazi yako ndo anakufunza, si ndio? Na hivyo ulivyokuwa mtoto mdogo, alafu unalisi uchawi, utakusaidia nini wewe? Kumbe lengo lako ulikuwa unataka tukioana mimi na wewe, tukifanikiwa kupata watoto ili watoto wangu mwale nyama, si ndio?
Na kama itatokea siku umekuja umekaa umenifikiria mimi kuwa unaweza nikawa na wewe tena, hilo sahau. Sitokuja kukaa na wewe tena kwenye maisha yangu. Kwanza nilikosea kuchagua mwanamke kama wewe, mwanamke kahaba kama wewe, ambaye unatoka kwenye familia ya watu makahaba, ambaye unatoka kwenye familia ya kishoga. Haya, wewe unataka mimi nizae watoto watalelewa kwa maadili gani? Au unataka kizazi nitakachokipata na mimi kiwe kizazi cha kishoga, si ndio? Wanga wakubwa nyinyi, familia ya kichawi, familia sio jielewa. Yaani baba ni shoga, mtoto ni kahaba, shangazi anapana huko kila siku. Wajinga wakubwa nyinyi. Nyinyi mnadhani mnaweza mkanila minyama? Mimi siliwi nyama, mimi siwezi kulika nyama kizembe. Wapumbavu nyinyi.
La mgambo, la mgambo! Hauruhusiwi kwenda msibani kwa Mama Kisu. Mama Kisu ni mchawi. Amri kutoka kwa mtawala.
Mwanangu, nakuomba unisamehe mwanangu. Haya makosa yote mimi ndiye niliyesababisha mwanangu. Lakini mwanangu, mimi niliweka ahadi ya kuwa nitakupa kitu kizuri. Pamoja na haya yaliyojitokeza haya, nakuomba utulie. Utulie tena, utulie sana. Relax mwanangu. Haya yataisha. Mimi nitakwenda kukutana na huyu kijana, nitazungumza naye tena, nitakwenda kumpigia magoti huyu kijana.
Baba! Baba!
Nisikilize kwanza mwanangu.
Baba!
Mwanangu nisikilize.
Baba! Staki, staki, staki.
Pole. Pole sana. Pole. Vumilia, yatapita tu. Wewe ni kijana mzuri, unavutia. Hapa kijijini kwetu HB uko wewe tu peke yako. Kwa hiyo vumilia. Vumilia, yatapita tu. Sawa. Pole. Yatapita tu.
Falishna! Falishna!
Hujafunzwa adabu.
Mama, mbona unanizuia? Salamu haina umuhimu kwa sasa. Falishna! Falishna rafiki yangu. Hapo unaponiona natoka kushuhudia Neema na Kisu walikuwa wamekumbatiana. Huku Neema akimwambia maneno matamu Kisu. Inaonekana wale wana mahusiano ya muda mrefu, walikuwa wanakuficha kabisa. Na hivi unavyoona Neema na Kisu wanaelekea nyumbani kwa kina Kisu. Najua unaumia, lakini sio mtu sahihi kabisa kwako.
Lamla, una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo, na uhakika.
Ah.
Hivi kwa nini ananifanyia hivi? Eh? Kitu gani hasa nilichowakosea?
Kisu, hizo zote njama za mwenyekiti. Mwenyekiti ndo ametoa agizo asitokee mtu yoyote kwenda kuchimba kaburi wala kufika eneo la tukio. Yoyote ataonekana amefika hapa anauawa, hadi shangazi yako. Mwenyekiti amewatangazia wanakijiji wote mama yako kuwa ni mchawi, kwa hiyo haruhusiwi mtu yoyote kuja kuzika hapa.
Mchawi?
Eh.
Mamangu mimi mchawi? Yaani inaonekana wazi kiasi gani wana chuki zaidi yangu. Tangu lini mimi mamangu akawa mchawi? Yaani mamangu mimi awe mchawi?
Vumilia, huo ndio ukubwa, na mimi nipo nitakusaidia kwa kila jambo. Kisu, vumilia. Vumilia, kaza moyo, mimi nipo. Nakupenda sana Kisu. Hivi una akili kweli wewe? Eh? Siku zote unakuja unalia, oh mimi Kisu, Kisu nampenda, Kisu na eti leo unakuja kuniambia eti baba ameniambia niachane naye. Kweli wewe unajielewa?
Neema, nimekuomba ushauri. Kwa hiyo unanipa ushauri au unanitoa akili?
Yaani hapa sio nakutoa akili au una mawazo ya kufikiri. Ujue Kisu anakupenda kutoka moyoni kwake. Eh?
Neema, tatizo wao unjui baba yangu.
We baba yako nani? We Kisu unampenda umpendi?
Haunjui vizuri baba yangu.
Na mimi siwezi nikampinga baba yangu kwa sababu baba yangu ndo kila kitu kwangu. Wewe mwenyewe unajua Neema, sina mama mimi.
Nijibu, unampenda umpendi? Eh? Uko kimya eh?
Neema, baba yangu mimi ni mkorofi sana na akipanga jambo lake amepanga. Kuna mambo mengi ameniambia, mara sijui amempata mchumba mwingine, mara na nini, unaona?
Kama unampenda kuwa naye, ila kama umpendi mwache, sawa?
Hakuna mwanaume ninayempenda kama wewe Kisu. Na nashukuru Mungu nawe unanipenda. Kwa hiyo naahidi kuwa na wewe bega kwa bega, kwa jua kwa mvua. Sitokubali. Kama wanataka kuniua, niko tayari kufa kwa sababu yako Kisu.
Mwanangu. Feleshna. Kaka.
Rebeka.
Mtoto.
Mtoto kafanyaje?
Mtoto ahemi.
Ahemi?
Ndiyo.
Kumetokea nini?
Lamna alikuja hapa kumpa taarifa. Baada ya hapo nimeona amerudi kachanganyikiwa. Feleshna. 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 Kaka hemi wala apumui.
Na ndiyo maana nilivyokuja wiki iliyopita sikukuta mtu.
Asante sana. Asante. Nashukuru kufahamu. Hapa tayari tumeshazika. Kwa hiyo mama yake na Hebugwa tayari yuko kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu. Hapa sasa hivi nipo tu naishi mwenyewe hapa. Nimebaki tu mpweke, sina hili wala lile.
Ase, pole sana. Ila kaka yako ni mtu ambaye amenifundisha kuwa na tabia tofauti kwa kweli. Na ndo maana hata alivyonipa maelekezo ya kuja kuwapa salamu hapa nyumbani, nilifanya kila linalowezekana ili mradi nitimize agizo lake, kwa sababu nisingekuwa mwema bila kufika hapa. Naamini taarifa hii ikimfikia ataumia sana, lakini Mungu yuko pamoja nanyi.
Leo kwangu ni kama siku mpya kwa kuwa nimepata taarifa za kaka yangu.
Mtume alipata tabu kutangaza dini, kuwatoa watu gizani, kuwaweka mwangazani.
Nimekukumbuka sana mwanangu. Leo nimeamini kuwa ubaya hauna faida. Lakini pia mwanangu, mimi nakujulisha kwamba mimi nimebadilika. Lakini kwa bahati mbaya nimebadilika wakati wewe haupo.
Dunia ina mambo mengi. Japo kaka yangu hakupenda, lakini nina imani amesikia kuwa mama yake hayupo duniani. Na mimi ndio ndugu yake mjinga sana. Kaka, kwa heri na nisamehe sana kaka yangu. Nami nimeondoka Luagala, naenda kuanzisha maisha sehemu nyingine.
Kulipa kisasi hakurudishi tuliyowapoteza. Tulinde tulivyo navyo kabla hatujavipoteza.